Ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni kilele cha wiki ya mwananchi Yanga Day, sherehe ambazo zilisubiriwa kwa hamu, lakini pia sherehe ambazo zilihamasishwa sana katika mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekata tiketi kwa ajili ya kushuhudia burudani mbalimbali ambazo zimetokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa imekuwa kijani na njano, lakini pia kuna rangi nyeusi kuashiria jezi nambari 3 ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Sherehe zimepambwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii, lakini pia Dar es Salaam Young Africa wamejaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kishindo. Uwanja umetapika wananchi, uwanja umetapika mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa ambao wamejitoa kwa dhati kwa ajili ya kuisapoti timu yao, lakini pia kwa ajili ya kujionea burudani mbalimbali live, kujionea kwa macho yao katika utambulisho wa wachezaji wapya wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao wataungana na kikosi ambacho kitaenda kupambana msimu ujao 2024 2025. Ikumbuke Dar es Salaam Young Africa inacheza ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo wanahitaji kikosi kipana kwa ajili ya kuweza kufanya makubwa barani Afrika, lakini pia ligi ya ndani wanahitaji kutetea taji lao, ikiwezekana wabebe mara ya 4 mfululizo ili waweze kutoa ubingwa huo mara ya 4 mfululizo ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Hivyo kutoka katika dimba hili mchezo wa Red Arrows dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Red Arrows hao kutoka kule Zambia. Ni mechi ambayo ni ya kirafiki ambayo inahitimisha sherehe hizi za wiki ya mwananchi, lakini pia sherehe hizi kwa siku ya leo, mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu. Wananchi, mashabiki wanahitaji kuona wachezaji ambao wamewasajili, je, nini walichonacho? Ikumbukwe tayari baadhi ya wachezaji washacheza katika mechi za kirafiki ambazo zilifanyika kule nchini Afrika Kusini. Dar es Salaam Young Africa ilivyocheza Mpumalanga Cup, ilicheza mchezo dhidi ya Augsburg kutoka kule nchini Ujerumani ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ujerumani Bundesliga na kufungwa bao 2-1. Lakini pia walicheza mchezo dhidi ya TS Galaxy Mpumalanga Cup, lakini baada ya hapo wakacheza mchezo wa Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs na kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Hivyo mechi zote tatu nyota wao wapya walicheza katika michezo hiyo na walionyesha kiwango cha juu kweli kweli, akiwemo Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Jean Othos Baleke, bila ya kuwasahau Clatous Chota Chama naye akiwa miongoni mwa wachezaji walioonyesha makubwa katika michezo ya kirafiki iliyofanyika kule nchini Afrika Kusini. Leo ni Red Arrows dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni kilele cha wiki ya mwananchi, mchezo ambao unahitimisha sherehe za Yanga Day kwa mwaka huu 2024. Nini kitaenda kutokea baada ya kutamatika dakika 90 za mchezo huo, baada ya kuona maingizo mapya ambayo yamefanywa na kocha Miguel Angel Gamondi na benchi lake la ufundi, bila kusahau maskauti ambao waliingia sokoni kwa ajili ya kunasa saini za wachezaji wapya ambao wenye ubora watakaokuja kuleta soka la ushindani barani Afrika, lakini pia katika ligi yetu pendwa, Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nini maoni yako kwa hiki ambacho umekishuhudia katika dimba la Benjamin Mkapa? Kubwa zaidi ni utambulisho wa wachezaji, burudani ambazo zimeendelea, maandalizi mazima na shangwe la mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, maana upande wa pili walihisi labda uwanja huo hautajaa, lakini Dar es Salaam Young Africa kwa mapenzi mazito juu ya klabu yao ambayo imefanya makubwa msimu uliopita, ambayo inaendelea kuwapa furaha, wamejitokeza kwa wingi na kujaza uwanja huo wa Benjamin Mkapa, dimba ambayo inabeba zaidi ya mashabiki 60,000. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wameweka rekodi nyingine katika historia zao za rekodi ambazo wanakuwa wakiziandaa. Hivyo mchezo wa leo utatuonyesha namna ambavyo wachezaji wanaperform katika kuelekea msimu ujao katika mashindano yote, mashindano ya ndani Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia mashindano ya nje kwa maana ya CAF Champions League na michezo mingine ya Kiafrika ambayo itatokea hapa katikati katika msimu wa 2024 2025. Tuandikie maoni yako kwa upande wa comments, lakini pia kama ndio kwanza unajiunga nasi basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.